Mona mdogo wangu, mimi nimekuita hapa, nina mazungumzo na wewe. Na nakuomba haya mazungumzo yawe ya siri sana. Naomba unisikilize.
Ni kuhusu nini dada?
Ni kuhusu huyu Chibu. Nazungumzia huyu mlinzi wetu.
Kafanya nini?
Mdogo wangu, nimekuwa nikikukanya sana kuhusu mahusiano yako wewe na Chibu. Sio kwamba nakuonea wivu, hapana. Hii yote ni kwa sababu kuna siri kubwa sana iliyojificha kwenye familia yetu.
Unamaanisha nini kumuingiza Chibu kwenye hiyo siri ya familia yetu? Alafu, kwa nini kila siku hutaki kuniambia kuhusu hiyo siri? Dada Maya, yaani leo nataka uniambie hiyo siri ni siri gani?
Mpaka mimi nakuita hapa, maana yake nimedhamiria kukuambia hii siri. Chibu! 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 Kuna mtu anagonga huku.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Vipi, bosi wako nimemkuta?
Ndiyo, yupo. Yupo.
Okay, nilikuwa na mzigo wake hapa. Naomba umfikishie.
Huyu naye siwahi kunipa hii bahasha. Nataka nikasikie hiyo siri ni siri gani. Maana nimesikia jina langu likisemwa.
Upo tayari, unaweza kumpa.
Haiwezekani dada. Hii imekaaje yani? Na mbona hukuniambia tangu mwanzo? Sasa mimi nitakuaminije? Yaani nitaaminije kama ni kweli?
Chibu, nipatie. Bila shaka ni mwanasheria wangu amekuagiza.
Ndiyo madam.
Sawa. Tuna mazungumzo. Unaweza ukatupisha kidogo. Mona mdogo wangu, itabidi ukubaliane tu na hili. Kwa sababu sio kwamba mimi sipendi mahusiano yenu. Nayapenda sana. Lakini kila ninapokumbuka hii siri, nashindwa kabisa kuruhusu muendelee. But kwa sasa hivi ukweli ushaujua. Kwa hiyo maamuzi yapo kwako mdogo wangu. Uendelee naye au mwache.
Unazungumzia nini dada? Unajua kabisa hii siri inatenganisha mahusiano yetu. Alafu unaniambia tu niachana naye. Siwezi kuachana naye.
Ni siri gani hii? Mbona Mona amegeuka kuwa mkali sana? Amemwambia nini? Inaonekana ni siri inayonihusu pia. Itabidi nifanye juu chini niijue. Nitatumia udhaifu wa mahusiano yangu mimi na Mona kuhakikisha najua kila kitu.
Lakini pia siwezi kuendelea naye. Tutajenga picha gani kwenye jamii? Yaani mimi nachanganyikiwa. Ila nitajua cha kufanya.
Baby. Baby. Mona. Una nini? Mbona kama uko sawa?
Hebu niambie shida ni nini mamangu? Mbona kama uko sawa kabisa? Na dada yako amekufanyeje? Maana nimekuacha unazungumza naye vizuri kabisa. Narudi nakuta uko sawa na sijakuzoea hivyo. Umekuwa ukinihug, ukinikumbatia, ukiniona unakuwa romantic. Sasa mbona kama hivyo?
Usijali, mimi nitakuwa sawa tu.
Sawa. Lakini pia nimekumisi sana mpenzi wangu. Nikaona nije nikuangalie, nikakumbuka una vivutio vingi sana ambavyo nikiviona huwa nafurahi, napata raha. Nikaona nije nikuone mpenzi wangu. Mona, uko sawa?
Hapana, siko sawa, tutaongea baadaye.
Ana nini huyu? Natakiwa kujua ni siri gani iliyojificha katika familia hii. Mara siri, mara inamhusu Chibu, mara Mona kabadilika. Yes, natakiwa nijue.
Kwani kimebaki nini? Mbona umalizii sasa?
Sahihi. Namaanisha sahihi ya mtu ambaye anatakiwa kupewa urithi. Na kama tunavyojua, mhusika ameshafariki. Kwa hiyo hatuna njia nyingine tofauti na mahakama kuamua. Ila shida ipo ni moja tu. Mahakama watadai nyaraka original. Na sisi hapa tulipo tuna nyaraka feki. Kwa hapo ndo shida ilipo. Na kama mahakama wakipata nyaraka hizo, basi atapewa urithi mtu aliyeandika kwenye nyaraka hizo. Inamaanisha kazi yote tuliyoifanya basi itaambulia patupu.
Sasa mwanasheria, unanishauri mimi nifanye nini?
Tumebakiwa na one option. Na njia yenyewe ni kwamba ni lazima umsainishe huyo mtu. Namaanisha mtu ambaye ameandikwa kwenye hiyo nyaraka lazima umtafute na umsainishe, lakini kwa tahadhari sana, kwa sababu hatakiwa ajue. Yaani inamaanisha umsainishe bila yeye kujua.
Sasa unajua mimi nashindwa kuelewa itawezekanaje kitu kama hicho eh? Kwa sababu mwenyewe unajua mwanasheria, ingekuwa hivyo muda mrefu basi angesaini, lakini ni vigumu eh? Hebu niambie njia nyingine mwanasheria eh? Mimi nashindwa kabisa kuelewa nafanyaje yani.
Labda tu nikuweke wazi, hii ndio njia pekee iliyobaki, na kama tukisema mahakama ingilie hapa, kama nilivyokuambia, tutaharibu kila kitu. Kwa hiyo ni bora utumie muda wako kufanya hivyo ili tuweze kufanikisha tuliopanga.
Nitajaribu.
Basi sawa, mimi nikuache, utanipa feedback.
Sifanyi, nimesema sifanyi.
Utafanya. Sifanyi. Utafanya Mona, utafanya. Mimi ni dadako, utafanya. Mona, mimi ni dadako, sawa? Muda wa kubishana na wewe wala kupigishana kelele umeshaisha. Utafanya kama mimi ni dadako.
Nimesema sifanyi sasa. Hivi Damaya, wewe ni mwanamke aina gani? Mbona hauna huruma? Yaani unataka kudhulumu haki ya mtu kwa ajili ya tamaa zako tu za kijinga. Sasa basi, kama unataka kufanya dhambi yako, fanya mwenyewe, mimi usinihusishe kabisa.
Wewe nisikilize kwa umakini. Nitakutimua wewe na huyo Chibu wako. Msinivuruge, msinichanganye kabisa. Niko nje ya muda. Sawa?
Nakuomba tusifike mbali, tusivunje undugu. Fanya kama ninavyotaka. Yaani nimekupa kazi ndogo ya kuchukua tu hivi kumsainisha mtu. Unakataa kweli? Hivi unaitazama kesho yako kweli? Eh? Unataka kuishi kimaskini namna hiyo? Usinivuruge wewe. Nitakutandika, usinivuruge unajua.
Hivi mbona ni mbinafsi hivyo? Yaani unajiangalia wewe tu? Na vipi kuhusu mimi nilobeba ujauzito wake?
Unasema?
Kama ulivyosikia.
Hey. Mona, usiniambie kwamba umebeba ujauzito wa Chibu.
Nina haraka sana Damaya, naomba niende.
Mona! Mona! Mona!
Mona ana mimba? Ana mimba yangu? Na mbona hakuniambia? Alafu kuna nini kinaendelea? Mbona inaonekana hii siri iliyojificha ni nzito sana. Huu ni wakati sahihi sasa wa kutaka kujua kila kitu. Ngoja nimsubiri Mona arudi. Mona, kuna nini kinaendelea kwenye hii nyumba?
Unamaanisha nini?
Mona, unanijua vizuri nikikasirika. Na usitake kupima kiwango changu cha hasira Mona. Nataka uniambie kila kitu. Ni kitu gani kinaendelea kwenye hii nyumba?
Babe, hebu punguza hasira. Sasa ukiongea kwa hasira hivyo tutaelewana vipi sasa? Hata hivyo nina habari nzuri kwa kipenzi. Nilitaka nikirudi tu nikwambie.
Najua una ujauzito wangu.
Umejuaje?
Mona, ujauzito sio kitu cha ajabu kabisa kwa watu wanaoshiriki tendo. Ninachotaka kujua ni kitu gani cha ajabu au ni siri gani ambayo mnaificha kati yako wewe na dada yako. Hicho ndo kitu cha ajabu kwangu mimi. Hiyo siri inayojificha, hiyo siri mnayoificha ficha. Alafu siri yenyewe mara inihusu mimi, mara sijui inamhusu Chibu, mara sijui ni kitu gani? Hicho ndo nachotaka kujua.
Siri? Siri gani hiyo? Mbona sielewi unachokisema? Alafu kuhusu siri, hamna siri yote mimi ninaijua.
Naomba unisikilize vizuri Mona. Siwezi kuendelea kuishi sehemu ambayo sielewi kama maisha yangu yako hatarini au yako salama. Siwezi. Hivyo basi, kuanzia sasa ninapozungumza na wewe, nimeacha kazi. Siwezi kuendelea kufanya kazi sehemu ambayo sielewi maisha yangu yako hatarini au yako salama. Hivyo basi, kwa usalama wa maisha yangu mama, kuanzia sasa nimeacha kazi na ninachukua kila kitu changu naondoka.
No, please Chibu, usifanye hivyo. Sasa ukiondoka mimi nitaishije? Na kipindi hichi mimi na mwanangu tunakuhitaji zaidi. Alafu unataka kuondoka. Unategemea mimi nitafanyaje? Please usifanye hivyo.
Sasa nisikilize. Ukitaka mimi na wewe tuelewane, ukitaka nisiache kazi Mona, nataka uniambie kila kitu, usiache hata punje, hata nukta. Niambie kila kitu kinachoendelea humu ndani. Niambie hiyo siri ni siri gani?
Sawa, nitakwambia.
Nimejua kila kitu sasa. Nimejua mpaka siri iliyokuwa imejificha kati yenu. Nimejua mpaka mpango wako juu yangu Maya. Swali pekee nilokuwa najiuliza ni kwa nini hukutaka kuniambia ukweli Maya? Kwa nini hukuniambia kwamba sisi ni ndugu? Au labda kwa sababu mimi ni mtoto wa nje ya ndoa? Lakini sisi ni damu moja Maya. Baba yetu ni mmoja. Kwa nini hukutaka kuweka wazi juu ya hili? Maya, huoni kama ungesema ukweli ungeepusha haya mahusiano ya mimi na Mona? Maya? Ona sasa. Nimempa mimba mdogo wangu. Mdogo wangu. Na hii yote ni kwa sababu ulificha siri ambayo haikustahili kufichwa. Cha kushangaza sasa, Maya, ulifanya haya yote kwa sababu ya tamaa ya fedha, tamaa ya hizi mali, kweli? Na hii yote ni baada ya wewe kugundua kwamba mzee wetu kabla ya kufariki aliacha urithi kwa jina langu. Tamaa ilikujaa Maya. Ukaona ukiniambia ukweli, ukaona ukiniambia kuwa mimi ni mwanafamilia, utakosa mali. Wakati sisi wengine hatuna hizo tamaa Maya. Hatuna. And by the way, yaliyopita si ndwele. Mimi nimeamua kusamehe kila kitu. Sina kinyongo na wewe Maya, na sikuchukia hata kidogo. Ninachokitaka kuanzia sasa, tuishi kama wanafamilia, tuishi kwa umoja, kwa upendo na mshikamano. Hizi mali tuziendeshe kama urithi. Anayeona akajitegemea tunampa gawio, anaenda kujitegemea. Na anayeona anataka kuishi kama familia, tunaishi wote kwa upendo. Na kuhusu Mona, mimi nilikuwa na wazo tufanye mila, tuvunje undugu ili niweze kumuoa, kwa sababu huyo mtoto akizaliwa sio ataniita nani. Au unasemaje dada Maya?
Ni kweli kakaangu, lakini pia naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana Chibu, ni tamaa tu zilinijaa, lakini kuanzia sasa hivi nimejua kosa langu na nitakupenda kama kakaangu. Naomba unisamehe sana.
Lakini mimi nina swali moja. Mzee alijuaje kuwa mimi ni mtoto wake? Na nimefanya kazi hapa kwa muda mrefu kama mfanyakazi. Baada ya yeye kujua kuwa mimi ni mtoto wake, kwa nini aliniacha niishi kama mfanyakazi hapa? Unajua chochote Maya?
Najua machache ambayo mama yangu aliniambia. Mama aliniambia kuwa baba alikuwa hajui kama wewe ni mwanae na alikuwa anakutafuta sana. Malazi alipomwanza, baba alitoa kazi kwa mtu ili akutafute. Lakini mtu alikutafuta kwa muda mrefu sana, na mwisho wa siku akaja kujua kwamba wewe ndio mwanae, kipindi baba amezidiwa sana. Hivyo baba aliona bora akurithishe mapema mali, kwa sababu aliogopa kama mama asingekubali kabisa kwamba urisishwe wewe.
Mimi nadhani yameisha. Kama tulivyokubaliana, tutafanya mila tuweze kuvunja undugu kwa Mona ni muoe, kisha tuendelee kuishi kwa furaha kwa pamoja.